Wa manze, kama kuna story imeuma watu ni hii story. Sasa huyu mwanamke mwenye mnaona hapa anaitwa Judy na huyu mwanaume anaitwa Matthew, na wote ni macouples, yani they are married to each other. We, sasa Judy alifanya hivi. Judy alikusanya marafiki wake akawaweka kwa WhatsApp group, akawaambia atakuwa na harusi date 20th na harusi itakuwa pale sijui ni Kisii County, sijui kunaitwa Nyakichwa ama ni wapi. We guys, amini usiamini, aliwachagulia mpaka kala yenye anataka wavae. We, alafu akawaambia hiyo harusi itakuwa date 20th December. Guys, guess what? After kuwaingiza kwa WhatsApp group, kutengeneza kila kitu, kuwatumia theme color, kuwatumia design yenye anataka wavae, imagine amekuwa mgonjwa, yani a short illness. Oh my gosh, yani amekuwa mgonjwa kidogo tu, alafu hivyo ndivyo Judy ameenda akawacha bwanake Matthew. Eish, Wakisii mnaniambia hii ni nini jamani? Maneno ya Mungu haya ama ni maneno ya shetani? Hmm? Yaani hakuna story imeuma Wakenya kama hii. Eh? Yaani anaacha kama na alikuwa wa SDA by the way. Hawa wote walikuwa wa SDA. Wote walikuwa wa SDA lakini we, yani story hii imeuma Wakenya. Yaani unapanga harusi vizuri inaisha tu vizuri. Alafu all of a sudden ati unagonjeka tu kidogo. Haupelekwi ICU, haupelekwi wapi. Si eti wewe uko mgonjwa sana. Alafu ati hivyo ndio unakufa.
Katuma konieka ukutavya Katuma na by the way waile
Eh?
na Ngai Masekete ndakia.
We, yani sijui mnaita hii kitu aje mimi. Imenishtua pia mimi. Walai kama hii si kurogwa sijui ni nini. Hmm? Sijui ni nini kama hii si kurogwa. Okay, my condolences to the family of Judy, to the friends and also to the kids mwenye ameacha. Haki walikuwa mpaka na katoto. Haki angalia, huyu mwanaume atawahi heal. Mimi hata sihurumii Judy mwenye amesha kufa. I feel for this man manzi. Eish. Atawahi heal. Atawahi heal. Sasa hiyo nguo haki ni maybe ndio atavalishwa akizikwa. Na ujue alikuwa na mtoto. Shetani yani alikuja kuiba, kuharibu na hey. Guys, do you know I don't know these couples but nimejipata tu nikilia. Nikiuliza haki Mungu, kwa nini unaruhusu vitu zingine zifanyike? Kwa nini unataka kuaibisha? Yani, hey. Sijui by the way maoni yenu ni gani watazamaji wa The Ivano TV? Hmm? Sijui maoni yenu ni gani? Hey, hii story imeuma Wakenya, imetrend kila mahali. Yaani mpange tu harusi vizuri. Tena harusi igeuke ikue tu, hata si wangefanya alafu akufe after wameshafanya. At least akuwe amemaliza harusi zake tatu hapa under the sun. Na ujue, hey, we, guys, ujue wote ni wa SDA. Kwanza huyu demu anapenda kudance. Ukienda kwa nini utaona vile alikuwa na dance choir, alikuwa wa choir. Alikuwa mwanakwaya wa SDA. Yaani hizo nyimbo anazikwenda kuzikwenda. Eish, Judy, haki woye. Sasa umeachia Matthew nani haki? Judy haki si ungeitikia tu ufanye hiyo harusi. Lazy girl. Judy, you are very lazy. Kindly wake up. Amka mfanye hiyo harusi alafu uende tu. We? Yaani guys, mimi naonanga vitu zingine. Yaani nauliza Mungu, we? Si ufanye tu miujiza mwenye amekufa afufuke at least wafanye hiyo harusi, atimize ndoto zake. Yaani atimize tu ndoto zake. We, lakini guys, hey, we, sijui maoni yenu ni gani, sijui what are your opinion guys?
Hii kifo mnaniambia bado imetoka kwa Maulana? Like mnaniambia hii kifo imetoka kwa Mungu, Mwenyezi Mungu. Hmm? Hapana, Biblia inatuambia tutakaa miaka 100 na zaidi. Huyu amekufa akiwa mdogo sana. Ai, ile uchawi iko pale Kisii wacha tu. Hata kama mnaniambia ni mipango ya Mungu, ai, Mungu hawezi panga ati upange harusi alafu tena uende ukufe kama hujafanya hiyo harusi. Eish! Na muangalie wenye mnaita au family members. Unajua mimi nasemanga kikulacho kinguoni mwako. Hmm? Na nasema fimbo ya mbali haiui nyoka. Hmm? So be very careful with those family members, be very careful with friends. Kwa sababu mtu wa mbali hawezi akakufanyia kitu. Mimi hapa nasema kuna kitu iliendelea, kitu kibaya, kitu ya giza. Kuna watu hawapendangi maendeleo. Hati unaenda ukitangaza uko na harusi kila mahali. Na sijui ni kwa nini by the way, unaona hizi watu huwa wanapanga ati dowry payment. Mukitoka kwa hiyo ama mukienda kwa hiyo dowry, watu wanakufa, wanapata ajali, wengine wanapata majeraha. Eh? Ama maybe ni graduation, eti unaona huyo mtu amemaliza, amepata mpaka masters, ako na mpaka PhD, lakini hana kazi, ameshakuwa mwendawazimu. Mm? Angalia tena guys, eh? Sijui kama mnaonanga, saa zingine kuna kuanga na watu wamefanya harusi. Tena wakitoka kwa hiyo harusi eti wanaenda wanapata ajali, ama maybe ati hawapati watoto sasa. Ama sijui kama ni sisi Wakamba tunakuanga na hizo vitu ama pia hizi tribes zingine hizo vitu happen. Eh? Hati mtu alienda akafanya event, maybe ilikuwa ya dowry ama ya wedding. Sasa after kurudi, eti wanaanza kupigana na bwanake, wanatoa hizo mapete, wanarushiana, wana divorce. Eh? Sijui kama hizo vitu ni sisi kwa Wakamba huwa zina happen ama kuna We, anyway, kuna watu wengine hawatakiangi watu mazuri. Eti juu mtoto wangu, watoto wangu hakuna mmoja ashai olewa na harusi, wewe pia hutaolewa na harusi, wacha tuone utafika wapi. Kuna watu wabaya, unaona kwanza Wakisii na Wakamba tunakuanga na uchawi ingine original. Tuseme tu, unaona Wakisii, Wakamba, Wajaluo, Waluhya, ai, tujikubali tu, tunakuanga na uchawi ingine original. Eish, manzi. Anyway, kama umepatana na hii story, kindly hebu tuambie kitu hapo kwa comment section manzi, kwa sababu ni story ambayo inatetemesha social media mzima. Eh? Yaani unajiuliza kwa nini vitu zingine zinafanyikanga. Eh? Yaani watu walikuwa wamependana tu vizuri, lakini Mungu amewanyang'anya mmoja, pamebaki mmoja. Eish. How will this man cope? Eh? Yaani harusi wapange ikuwe date 20th December. Alafu iwe tena ni matanga wanapanga ya bibi yake. Eish, Judy. Anyway, my sincere condolences to the family and friends. Shine on your way, girl.